Andika ujumbe, andika watu waliobadilishiwa maisha. Kitabu ni kile cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 15 twende mpaka 21, alafu tutaenda mpaka 27.
Nitasoma Mwanzo 29 mstari wa Labani akamwambia Yakobo,
Wa 15. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
kwa sababu
Watu wawili, mtu na ndugu yake, Labani na Yakobo. Yakobo ameamua kwenda kumtafuta ndugu yake Labani. Baada ya kumpata akakaa kwake. Baada ya kukaa kwake, naye Labani akaamua kuwa mtu mwema. Akamuuliza Yakobo, niambie, utakaa kwangu, utanitumikia bure? Endelea.
utakuwa nini?
Sasa mshahara wako uwe kitu gani?
Labani alikuwa na binti wawili,
Labani alikuwa na binti wawili.
jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa
Raheli alikuwa ni mzuri wa umbo na wa uso pia.
na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
Akasema, Sawa.
Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu.
Labani akasema, basi kaa kwangu.
Yakobo akamtumikia miaka 7.
Yakobo akatumika kwa Labani miaka 7 ili ampate Raheli.
Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu.
Miaka 7 na kutumikia, nipe mke wangu. Endelea.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Akafanya karamu.
Ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea.
Labani anakusanya kusanyiko ili kwamba akabidhi mke. Endelea.
Lea binti yake akamletea Yakobo.
Badala ya kumpa Raheli ambaye ndiye Yakobo aliyemtaka, akachukua Lea akambadilishia akampa. Kuna watu maisha yao yamebadilishwa. Maisha yako uliyotakiwa kuishi sio hayo. Maendeleo uliyotakiwa kuwa nayo sio hayo. Ulikotakiwa kufika sio hapo. Akamwambia nipe mke wangu, akapewa mwingine. Endelea.
Labani akampa Lea mjakazi wake.
Labani bado amempa Lea Yakobo, alafu akampa tena na mjakazi, wakati yeye hakuwa na mpango wa Lea. Endelea.
Mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi,
Alipoamka asubuhi, lakini cha kushangaza ndugu huyo huyo amembadilishia mke.
kumbe ni Lea.
Yeye Yakobo alimtaka Raheli.
Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda?
Yakobo baada ya kugundua tayari maisha yamebadilishwa, alimtaka Raheli akiwa na matarajio ya maisha yake yatapendeza kiasi gani. Leo yule aliyempenda akabadilishiwa. Anamwambia Labani, umenitenda nini hiki? Endelea kidogo mwanangu.
Sikukutumikia kwa Raheli?
Akasema, je, sikulipa ulichokitaka? Ngoja nikwambie, unaweza ukasoma ukapata degree, unakuja kazini unabadilishwa kazi, unapewa kazi ambayo hujasomea. Unaweza ukakaa na wapangaji wenzako wakakubadilisha mawazo mpaka ukaachika. Unaweza ukakaa kanisani ukabadilishwa mawazo. Chochote kinaweza kikabadilishwa, inategemea uko na nani na anabadilisha kiweje. Wapo wafanyabiashara maisha yao yamebadilishwa. Unataka kuuza nafaka, mwingine anakuambia nafaka hazina hela, wacha ujinga. Wapo watu wamebadilisha hadi watoto za watu akili. Mtu anaona mtoto wako ana akili, anabadilisha ufahamu wake kichawi ili awe na zero. Mtu anakuona unawaza maendeleo, anakuwekea kifafa, anakuwekea pepo ya kuanguka, anakuwekea kukataliwa. Wapo watu wamebadilisha maisha ya watu kwa kuwekewa harufu mbaya ili kwamba kwenye ndoa uonekane ufai, aingie yeye. Nataka nikwambie, Labani alibadilisha mke wa Yakobo, maisha ambayo Yakobo hakuyatarajia. Yapo maisha watu wamebadilishiwa. Unaishi kwa shida, kumbe umebadilishiwa. Watu wanaweza wakakubadilishia ndoa yako. Ulikuwa na furaha, ghafla unaingiza huzuni. Ukifuatilia kama ungesoma sana, labda endelea kidogo mwanangu.
Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mtoto.
Tumtoe mdogo kabla ya mkubwa. Lakini ukiangalia kule mbele utaona kwamba sio mke tu, hata mifugo alimdhulumu ndugu yake.
Amin.
Mwisho Mungu akamtetea, na alipomtetea mali akaziachia mwenyewe. Akamwambia, nimejua wewe ya Yakobo, Mungu yuko pamoja na wewe, na nimetambua ya kwamba hata kufanikiwa kwangu nafanikiwa kwa sababu yako. Sasa hebu niambie tu, ili tuwe na amani na tukae wote, nini kifanyike? Baba, sikiliza nikwambie, namtaka mke wangu Raheli. Akasema basi nitumikie miaka 7 mingine. Mwanamke akumpata kwa miaka 7, akampata kwa miaka 14. Maisha yako yanaweza yakacheleweshwa. Mtu anakuchelewesha kuolewa, wewe unaona ni kawaida. Sio kawaida. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kazi inafanyika. Wapo watu wanabonyeza, wasingetamani kuona mnaoana, wasingetamani kuona una watoto. Sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa.
Mimi.